Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni ya 38 kipengele cha 3 na cha 5 juu ya maswali kwa Waziri Mkuu, na nitaomba nisome. Kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu kitakuwa kila siku ya Alhamisi na hakitazidi dakika 30, kila siku ya Alhamisi. 38(5). Iwapo siku hiyo kwa sababu maalum Waziri Mkuu hata kuwepo bungeni, hakutakuwa na maswali kwa Waziri Mkuu. Sasa mapema leo hakukuwa na maswali kwa Waziri Mkuu, lakini yanakosekana maswali kwa Waziri Mkuu wakati ambapo nje ya bunge kuna kauli nyingi za Waziri Mkuu. Vyombo vya habari vimekuwa vikiandika hesabu za BVR zimegoma, vyombo vya habari vimekuwa vikiandika kauli ya NEC, ni vigumu kura ya maoni kufanyika Aprili, kura ya maoni ambayo uratibu wake ni chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Vyombo vya habari vimekuwa vikiandika mashine za BVR zaitesa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yatumia siku 30 kuandikisha Njombe, Waziri Mkuu asema kura ya maoni iko pale pale. Kwa NEC inasema ni vigumu kura ya maoni kufanyika Aprili, Waziri Mkuu anasema kura ya maoni iko pale pale. Maswali haya na masuala haya yangeweza kupatiwa majibu hapa bungeni kama Mheshimiwa Waziri Mkuu angekuwepo kujibu maswali. Sasa naomba mwongozo wako ili kaimu Waziri Mkuu alieleze bunge ni sababu ipi maalum iliyofanya Waziri Mkuu asiwepo bungeni leo, na ni lini Waziri Mkuu atakuja kutoa majibu hapa bungeni, si kupitia tu maswali kwa Waziri Mkuu kwa sababu yako mbele sana. Ni lini atakuja mapema ndani ya siku chache zijazo aje kutoa taarifa ya serikali humu bungeni kuhusu uozo mzima ulioko kwenye mfumo wa BVR, na kwa nini serikali haikubaliani sasa na ukweli kwamba haiwezekani kura ya maoni kufanyika tarehe 30 Aprili, iahirishe zoezi la kura ya maoni, nchi ielekee kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu, tuweze kufanya uchaguzi huru na haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako.